Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Unapofikiria nchi tajiri zaidi barani Afrika, labda unazingatia pato la taifa kwa kila mtu kwa nchi. Shirika la Fedha Duniani IMF limetoa orodha ya mwaka huu 2024 ya nchi tajiri zaidi na maskini barani Afrika. Katika makala hii tunaangazia angalau nchi sita bora zaidi barani Afrika kulingana na pato la taifa kwa kila mtu, kama ilivyokadiriwa na shirika la fedha la kimataifa IMF. Namba 1 ni Mauritius. Mauritius ni kisiwa ambacho kimezungukwa na bahari ya Hindi. Imepata uhuru mwaka 1968 na ina idadi ya watu milioni 1.3. Ni nchi ya kwanza tajiri barani Afrika na namba 66 duniani, ikijulikana kwa uchumi wake tofauti. Uchumi wa Mauritius unategemea sekta ya utalii zaidi, ingawa pia kilimo inachangia kukua kwa uchumi wa taifa hilo. Nchi ya Mauritius inasifika kuwa na fukwe nzuri za bahari pamoja na hali ya hewa nzuri. Ikiwa na pato la jumla la kubadilishwa kuwa dola za kimataifa kwa kutumia viwango vya usawa wa uwezo wa kununua, yani GDP PPP ya dola bilioni 31.720. Mauritius imefanikiwa kusambaza sekta nyingi zaidi ya sekta zake zaidi za jadi kama vile sukari na nguo. Nchi ya pili ni Libya. Libya ipo kaskazini mwa bara la Afrika na ni nchi ya pili kwa utajiri zaidi barani Afrika na 75 duniani. Ina jumla ya watu milioni 6 na GDP ya pato lake kwa mwaka huu wa 2024 ikiwa ni dola bilioni 166.887. Ni nchi iliyobarikiwa na hifadhi kubwa ya mafuta. Imeshika nafasi ya 7 kwa utajiri zaidi barani Afrika. Uchumi wake unategemea zaidi mafuta, lakini vile vile imebarikiwa kuwa na gesi asilia na gypsum. Hata hivyo, licha ya utajiri wake wote huo, idadi ya watu wasio na ajira ni kubwa na kufikia kiwango cha takribani asilimia 21. Pia Libya inakumbwa na machafuko ya kisiasa ambayo hudhoofisha uchumi wa taifa hilo na kusababisha kurudi nyuma kwa maendeleo. Nafasi ya tatu ni Botswana. Botswana ipo kusini mwa bara la Afrika. Nchi hii inasifika kuwa na demokrasia imara na idadi ya watu ni kwenye milioni 2.1. Botswana ni nchi ya tatu tajiri barani Afrika. Uchumi wa Botswana unakuwa kwa haraka sana na inachukuliwa kuwa ni nchi ya kipato cha kati na pia nchi yenye mfumo wa kisiasa wa benki na kiwango cha chini cha madeni ya kigeni. Uchumi wake unategemea madini. Botswana imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi kama vile uranium, dhahabu, almasi, shaba na kadhalika. Nafasi ya nne inashikiliwa na Gabon. Gabon inashikilia nafasi ya nne, lakini pia inashika nafasi ya 90 duniani. Inajivunia GDP kwa kila mtu ya dola 19,865, ikisukumwa na rasilimali zake nyingi za asili, ikiwa ni pamoja na mafuta na madini. Uchumi wa Gabon unategemea mafuta. Hata hivyo, kwa miaka ya karibuni uzalishaji wa mafuta nchini Gabon umeshuka, kwa baadhi ya wataalam wanatabiri kuwa utaisha. Misri inashikilia nafasi ya 5 kwenye orodha hiyo, lakini pia inashika namba 97 duniani. Misri ipo kaskazini mwa bara la Afrika. Imepakana na nchi tofauti ambazo ni Israel, Sudan, Libya na kadhalika. Ikiwa na GDP Kwa kila mtu ya dola 17,786. Kama moja ya nchi zenye watu wengi zaidi barani Afrika. Uchumi wa Misri unategemewa na kilimo, utalii, gesi asilia, petroli na shughuli zingine za kiuchumi. Nafasi ya sita inashikiliwa na Afrika Kusini. Afrika Kusini ni nchi ambayo ipo kusini mwa bara la Afrika na imepakana na Namibia, Botswana, Swaziland, Lesotho na Msumbiji. Ni nchi ambayo GDP yake iko juu zaidi kulinganisha na nchi zingine za Afrika. Lakini pia inakumbwa na idadi kubwa ya watu wasio na ajira. Umaskini pamoja na kuwa na pengo kubwa kati ya maskini na tajiri. Hata hivyo, Afrika Kusini imechukua nafasi ya 8 kwa utajiri barani Afrika kulingana na takwimu za mwaka 2017, ambapo GDP ya pato lake kwa kichwa ni dola 13,500, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 30,375,000. Na hizo ndizo nchi tajiri zilizotajwa na Shirika la Fedha Duniani IMF kwa mwaka huu wa 2024 zenye utajiri barani Afrika kwa sasa. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X @MillardAyo. Mimi ni Ringo TZA.